Wa Mali. Wataimba wimbo wa pili, baada hapo basi watafunga na punda na mwana punda. Karibuni sana kwa Uroho wa Mali.
Jambo moja sote tunapaswa kulifahamu, ya kwamba hapa duniani hatukuja na kitu, vyote tutaviacha tukiwa tupu. Yatubidi kufanya kazi na kuishi kulingana na tunachokipata. Uroho wa mali na fedha havimpendezi Mungu. Kuna wengine wanatamani kujipatia mali na utajiri, tena kwa muda mfupi, hivyo kuwapelekea zisizo halali, ikiwemo wizi katika maeneo yao ya kazi, wakidai wanapiga dili, wanasahau uroho wa mali na fedha havimpendezi Mungu. Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo halali. Geukie Mungu naye atakubariki katika kazi zako. Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo halali. Geukie Mungu naye atakubariki katika kazi zako.
Ndugu zangu, tukumbuke kuwa wapo watu wengi ambao ni waaminifu katika kazi zao, wakizifanya kwa bidii, navyo vipato vyao vikiongezeka.
Tukumbuke wapo watu wengi wakizifanya kwa bidii,
Mungu mwenye hizo mali na fedha akawabariki, tumtumaini atatupatia, tuache
Uroho wa mali na fedha havimpendezi Mungu. Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo halali. Geukie Mungu naye atakubariki katika kazi zako. Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo halali. Geukie Mungu naye atakubariki katika kazi zako. Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo halali.